Akakimbia Ikulu. Kuna wakati Mungu anaweza kukutoa eneo fulani kwa faida, ila wewe ukawa unang'ang'ania kwa sababu kuna maslahi unahisi kama unafanyaje unayapata. Unaweza ukafukuzwa nielewa, ngoja nisogee hivi. Unaweza ukafukuzwa ofisi. Halo?
Yes. Yes.
Unaweza ukafukuzwa ofisi fulani, ukahisi Mungu amekuacha, ukaenda kwa wachungaji ukaomba, ukaenda kwa waganga ukanywa dawa, ukapigwa chale za makalio, ukafanywa kila kitu, na bado usirudishwe kwenye ile position. Kumbe ni mpango wa Mungu kukutoa kwenye hilo eneo kwa sababu zake. Kwa sababu muda wa Mungu haufanani na muda wa mwanadamu. Ndio maana anasema akili yangu ni tofauti na yenu, njia zangu mimi ni tofauti na njia zenu, na mawazo yangu mimi ni tofauti na mawazo yenu, asema Bwana wa majeshi. Mungu akikwambia subiri, na mimi napenda sana wanangu kupitia hii ibada, naombeni muwe na uelewa wa kutosha. Nikikwambia relax, relax. Kuna michakato mimi naifanya. Umenisikia?
Yes.
Yaani nikikwambia relax, kuna sio kwamba nimekupuuza. Unaweza ukaniambia jambo nikakwambia subiri, nipe jina lako. Kuna wengine mmekuja jana, si ndio? Nimekwambia andika tu jina lako hapa. Sio bure. Sio bure. Kuna mchakato wa kiroho unaendelea. Kwa sababu muda wako na muda wa Mungu ni vitu viwili tofauti. Lakini watu wengi wanataka kulinganisha mida yao na wa Mungu. Mungu hakosei. Huwezi kuwa mganga ui. Mganga mkubwa. Lazima uone damu kwanza. Alafu baada ya hapo sasa ambia jamani, haya. Ujitangazi, mganga ajitangazi. Wenyewe wanaambiana jamani. Alafu ndaenda kukaa Chanika kule. Mganga kutoka Chanika. Nimfuate mtu Fudenge. Sema amina.
Amen.
Sikai Sinza, mganga kai Sinza. Sinza, sikai Sinza. Uganga hutaki uchafu. Uganga mkubwa ule. Na hata nyinyi pia lazima mbadilike. Yako majibu hamwezi kuyapata kwa sababu hamtaki kunyoosha maelezo kwa Mungu. Utakatifu. Mnazini sana, umalaya sana, mnafanya uasherati uliopitiliza, mnafanya ufisadi. Ni maneno hayapendi kuambiwa na kanisa hata sekunde. Ila mimi ndakwambia, hata ukibaki peke yako hapa, ndakwambia. Mlaumu Mungu aliye mtakatifu baada ya kufanya utakatifu na sheria zake hajafanya chochote. Mlaumu. Lakini bro, wewe tena sasa ndio yeye, yani wewe kufanya dhambi wewe kwako yani ni kitu cha kawaida. Usikii kukosea. Yani uone kama inakosea. Yani imekuwa ni kawaida kwako. No, I have to tell you the truth. Lazima nikwambie ukweli. Sometimes mimi mwenyewe unaambiwa hakuna kufanya hili tendo, kazi hairuhusu. Kuna kazi nyingine za hatari. Kama kuna kazi ya mwanangu hapa, sijui yuko hapa hajafika, si yule wewe. Ile pale umeambiwa wiki hizi mbili, mimi wewe endelea na mapenzi, mimi. Siku huyo yupo tu hapo, yani yupo tu hajafanya chochote hapo. Na muangalia kaua. Masharti. Kwa kweli anipigie simu. Amenisusa sasa hivi yuko busy, naona kama vile anipendi, hantaki. Kuolewa na mchungaji kuna riski.
Riski. Wakati mwingine unaamka usiku saa 7, unatoka nje unakaa peke yako. Kama na waumini wengi hawajibiwi maombi kwa sababu sisi wachungaji washenzi. Lazima niwaambie ukweli. Haya mchungaji malaya. Sasa kama mchungaji malaya, haya majibu yanatoka kwa Mungu yupi? Hili ni muhimu. Japo anakuambia usimfuatilie baba yako wa kiroho. No. Lazima mchungaji, wewe ni mtumishi wa Mungu. Lazima uwe na matendo mazuri. Ndio maana Niki nimemwambia mwakani lazima aoe, asipooa sio msaidizi wangu. Sawa. Kwa hiyo utakatifu unafanyaje? Unamata. Dua nyingi hazipokelewi kwa sababu wao wanaowafanyia dua wachafu. Oh, usije hapa kumtamani tamani mchungaji hapa. Umenisikia? Niangalie usoni, umenisikia? Niheshimu, ni baba yako wa kiroho. Nimeoa na mke. Sawa? Tafuta mwanaume wako, wengi kweli wanaume vijana mahandsome wengi humu, wengi wamejaa hawajaoa. Wao wameoa. Wale wale simama. Yaani wakina Niki wako wengi humu. Unaoa lini wewe? Mungu akijalia hata miaka 2040 unaye tayari. Utatafuta humu. Haya, ona hiyo fursa. Ona hiyo fursa. Eh? Ona alivyo handsome kwanza. Yaani humu vijana wa humu wote ma handsome. Yaani unaweza kumuona mtu kavaa kimasai lakini ni handsome. Hebu simama. Ona alivyo handsome. Makofi kwa ajili yake. Usidharau shuka hilo, wana shughuli hawa. Haya. Sema utasurvive.
Napokea.
Haya mambo, oh, mimi nataka nihame hiyo ofisi, sipendwi, ni vitu vya kawaida. Ni vitu vya kawaida. Umenielewa? Nani amenielewa? Mmenielewa? Kuchukiwa binti ni vitu vya kawaida. Oh, mimi unajua marafiki zangu baba, yani mimi yani sijui yani sijawafanya kitu. Wengine wanaumia, wewe ni mzuri. Wao wamepauka. Kila nguo unayoweka mwilini inanyoka. Ukiweka kopi imekaa. Ukipaka shastiko ile kama kalio la nyani mdomoni imekaa. Wanaumia na uzuri wako pia unawatesa. Urembo wako pia unawatesa, nielewe. Umenisikia Pendo? Kakomwe yako kwa mbali kanawatesa. Watamani uwe na komwe mpaka linaanguka hivi. Sasa hauna. Nakupa mvuto, upendo usipende leo.
Napokea.
Kila utakapokwenda kubalika.
Napokea.
Pokea Bwana, pokea Bwana, pokea.
Napokea.
Pokea.
Napokea.
Oh, the killer of your vision. Muuaji wa ndoto yako hayuko mbali.
Yes.
Hayuko mbali. Musa, nitakuzaa alafu unakwenda kuishi kwa Farao, haufi. Alafu kinachotokea bro, yani Farao analipa mshahara kwa mama yake Musa, wakati mama yake Musa ni halali kumlea mwanaye na kumnyonyesha, ila inabidi ikulu itoe mshahara wa kumlipa nani? Wa kumlipa mama yake Musa kwa kumnyonyesha mtoto wake mwenyewe. Umeona hiyo favor? Umeona hizo njia za Mungu? Kuna shida kwa nirudi. Mmeona hizo njia? Yaani watu nawaambia mnaona unasemaje? Saa ngapi sasa hizi? Yaani hawapo yani. Umeona hizo njia za Mungu? Kwa sababu Musa asingeua, asingetoka ikulu. Kwa sababu ikulu tamu. Ikulu tamu. Majina yetu sisi yanatambulika ikulu. Ila kuna watu hawataki sisi tufike. Majina yetu sisi yanatambulika jeshini. Majina yetu yanatambulika kibiashara. Majina yetu yanatambulika kihuduma. Ila kuna watu wanagoma. Hapana, hapana, hastahili. Wewe utafika.
Napokea.
Mungu ndo anayetoa.
Mungu ndo anayepanga, Mungu ndo anayebariki, Mungu ndo anayeamua, Mungu ndo anayesema, Mungu ndo anayefanya maamuzi. Atafanya maamuzi leo jina lako kuwa mahali sahihi.
Napokea.
Kibiashara, kibiashara, pokea hivi kibiashara, pokea.
Napokea. Napokea. Napopokea. Popokea.
Haki ya Mungu niliacha. Niangalie usoni, niangalie usoni, niangalie usoni. Mungu anapotufundisha huu ujumbe ni vizuri usikilize na kuutafakari. The killer of your vision anaweza kaja kimahusiano. Wako wanawake ndoto zao zimekufa baada ya kuolewa. Ni somo gumu hili. Wako wanawake, nakwambia ukweli, alikuwa anafanya kazi zake vizuri, alikuwa anafanya shughuli zake vizuri, alikuwa anajiingizia kipato chake vizuri, jamaa akamwambia usifanye kazi yoyote, wewe ni mke wangu, kaa ndani. Kamzalisha watoto haraka haraka watano, akijua hana pa kwenda nao. Alafu baada hapo kamdampo, kaenda kuchukua kitoto kingine kibichi, anaishi nacho sasa hivi. The killer of your vision. Katika hili somo nalokufundisha leo, hiki kipengele ni kipengele muhimu sana katika maisha yako. Thank you. Thank you. The killer of your vision, muuaji wa maono yako, anaweza kaja kwa njia nyingi. Anaweza kaja kwa njia ya huduma. Mtu akakaa hapa kanisani hapa, anatoa sadaka, akajiunga hadi uongozi, lakini kuna kitu anatafuta. Atakuangushaje? Atakupataje? Wako wachungaji wenzetu wanatutumia sisi watu. Mimi hapo wanatumiaga visichana vidogo vizuri hivi. Ukiangalia ambia, sasa mimi nina viumbe. Kwa sababu mimi hamna cha kuniangusha isipokuwa wanawake. Mimi si ni mwanaume? Na mwanamke hakuna cha kumwangusha isipokuwa nani? Wanaume. Kwa madhaifu yetu yanafanana. Kwa mchungaji mwanamke ataletewa mwanaume, na mchungaji mwanaume ataletewa mwanamke. Naletewa kitoto cha 2000. Sukari, chama sukari, suka, kinaletwa kisukari. Wanatafuta video yako hapo, wanatafuta urekodiwe.